Weke jambo moja sawa. Mtume Paulo katika nyaraka zake kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili ukisoma pale anazungumzia kwa habari ya kuja kwa siku ya Bwana. Sasa Mtume Paulo anawaambia kanisa sasa kwamba msifadhaishwe upesi hata mkaanza kuiacha nia yenu, wala msitishwe kwa roho wala kwa maneno yote, kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Na Paulo akasema kabisa mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, tena yule mpingamizi anayejinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Lakini Paulo akasema, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa kwa wakati wake. Maana siri ya kuasi ipo inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa mpaka atakapoondolewa. Sasa tunataka tumdiskasi huyo anayezuia hiyo siri ya kutenda kazi ya kuasi, huyo mwana ukengeufu ni nani? Huyo anayezuia, manake huyu mpinga Kristo anayezungumziwa hapa hawezi kudhihirika wala kufunuliwa mpaka anayezuia utendaji kazi wake wa siri aondolewe. Narudia tena kusema kwamba kanisa ndilo linalozuia hiyo siri ya ukengeufu na kutenda kazi kwake mpinga Kristo sasa hivi. Ndio maana Paulo kasema yule mpingamizi ajinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akionyesha nia yake kana kwamba yeye ndio Mungu. Huyu ni mpinga Kristo ambaye atakuja kuketi katika hekalu akitaka yeye aabudiwe kana kwamba yeye ndio Mungu. Lakini haya yote yatafanyika mpaka kanisa lifanye nini? Liondolewe. Paulo amesema kwenye waraka wake kwa kanisa la Thesalonike kwamba ile siri inatenda kazi kwa siri, ipo inafanya kazi kwa siri, lakini itafunuliwa mpaka anayezuia ambaye ni kanisa aondolewe. Sasa kanisa kishaondolewa, ndo huyo sasa anafanya kazi yake kwa waziwazi. Sasa ipo hivi, ili mpinga Kristo adhihirike, ili hiyo siri ya kuasi, huyo mwana wa ukengeufu afanye kazi yake, mwana wa uharibifu ili atende kazi yake kwa waziwazi, lazima kwanza kanisa liondolewe. Hata afunuliwa sasa hivi mpinga Kristo na hata fanya kazi kwa waziwazi mpaka kanisa liondolewe, kwa mujibu wa Paulo, mpaka kanisa linyakuliwe, mpaka kanisa litoke, ndio huyu mpinga Kristo atafanya kazi yake kwa siri, kwa uwazi. Ndio maana ukisoma hiyo Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 16 mpaka 17, Paulo anasema Bwana mwenyewe anasema hivi, mstari wa 10 na Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka 17. Wathesalonike wa kwanza 4:16 17. Ukisoma pale Paulo anasema kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutabadilishwa, tutanyakuliwa, tutafanana nao, tutakuwa milele, tutakuwa na Bwana milele. Kwa hiyo sasa kanisa ndiye anayezuia, kanisa ndo anayezuia kufunuliwa kwa mpinga Kristo kwa sasa hivi. Ili mpinga Kristo afunuliwe na aanze kufanya kazi yake, ni lazima kanisa liondolewe. Paulo kasema yeye ndo anayezuia siri ya kuasi, siri ya kuasi, siri ya ukengeufu. Anayezuia ni nani? Anayezuia ni kanisa. Kwa hiyo lazima ondolewe kwanza, ndio ile siri ifunuliwe. Lazima ujue kuelewa hapa Paulo alipokuwa anamzungumzia huyu mtu ambaye anazuia hili linalozuia hii siri ni nini? Kwa nini hutaki kujiuliza anayezuia ni nani? Mpaka aondolewe kwanza ndio hiyo kazi ifanye. Na ukisema ni Yesu, Yesu aondolewe apelekwe wapi? Kanisa ndio linalozuia utendaji kazi wa mpinga Kristo kwa waziwazi. Inafanya kazi kwa siri, lakini atakapoondolewa, kanisa litakapoondolewa, yeye anayezuia atakapoondolewa, ndipo atakapokuja kufunuliwa sasa huyo mpinga Kristo atakayeketi katika hekalu la Mungu ili aabudiwe.
Ndio tunaona katika kipindi hicho watakuwepo mashahidi wawili au mizeituni wawili ambao hawa Mungu atawaleta kimaalum kwa ajili ya kuwaambia Wayahudi na baadhi ya watu wa mataifa waliobaki wasikubali chapa ya mnyama, wasikubali 666. Katika kipindi cha ziki kuu watakuwa mashahidi wawili, watakuwa wanahubiri wakiwaonya Wayahudi, wakiwaonya na watu wa mataifa wengine waliobaki wasikubali hiyo chapa. Kanisa lakini mpaka liwe limefanya nini? Limeondolewa. Lazima liwe limeondolewa. Sawa, kuna mtu anajiuliza kwamba alisema kwamba kama kanisa litopotea kwenye ziki, kwa nini Yesu alisema hizo zisingefupishwa asingeokoka hata mtu mmoja? Hiyo inawahusu wale watakaokuwa kwenye ziki kuu. Ndio maana ziki kuu itakuwa ni kipindi cha miaka 3.5. Ziki ya kwa itaanza miaka 7. Hiyo miaka 7 imegawanyika mara mbili, miaka 3.5. Mpinga Kristo anawakusanya watu, anafanya agano la amani. Amani itatawala duniani. Lakini miaka 3.5 ndo ziki kuu. Sasa Yesu akawa anaambia katika siku hizo, ndo kwenye Mathayo 24 wakati anaelezea kutakuwepo na ziki ambayo haijakuwepo, akasema lakini katika siku hizo mwenye kuvumilia mpaka mwisho ni atakayeokoka. Ndio maana Yesu akasema kwamba kama zisingefupishwa asingeokoka hata mtu. Yaani kwa namna gani? Kwamba hauwezi kujiokoa bila msaada wa Mungu. Kama Mungu asingeamuru zifupishwe hizo siku zifupishwe, inawezekana asingeokoka hata mmoja. Sasa wewe kama umeshindwa kuvumilia ziki za kawaida kawaida hizi za hapa duniani za sasa hivi za kawaida kawaida, unashindwa kuvumilia tu majaribu ya sasa hivi, wewe ziki kuu utaweza kuvumilia wewe? Utaweza kuvumilia wakati unashindwa kuvumilia masimango? Umeokoka leo, mtu amekusimanga, unaacha wokovu. Ukiambiwa acha dhambi, unahama kanisa. Ukiambiwa njoo kwenye mkesha jitoe, njoo tukahubiri, uko busy na kazi zako. Sasa kwenye ziki kuu utaenda kuvumilia? Kama ukiambiwa acha dhambi, vaa vizuri kanisani, unasusa, unanuna, kwa hiyo utaenda kuvumilia ziki kuu wewe? Ndio maana wale mashahidi wawili kwenye ziki kuu watakuja kudili na Israeli. Ndio maana ziki kuu inaitwa tabu ya Yakobo. Ziki kuu inawahusu Wayahudi sana sana na watu wa mataifa watakaobaki, lakini ziki kuu ni mahususi sana kwa ajili ya Wayahudi. Watu waelewe hapo. Ndio maana inaitwa tabu ya Yakobo, yaani ile inawahusu Wayahudi. Sasa wewe mtu wa mataifa kibaki na wewe itakuhusu, lakini ile inawahusu Wayahudi. Ndio maana Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho Israeli wataokoka.